Bwana wa kuabudiwa ni wewe, Bwana wa kuabudiwa, hakuna mwingine kama wewe, haufananishwi wewe Bwana ni wa kuabudiwa.
Wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe Bwana wa kuabudiwa, hakuna mwingine ila wewe, hakuna mwingine ila wewe.
Oh. Ni wewe Baba yangu wa mbinguni, ni wewe Jehova unaweza. Baba, kuna mwingine ila wewe, hakuna mwingine ila wewe Baba.
Ni wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe Bwana wa kuabudiwa, hakuna mwingine ila wewe, hakuna mwingine ila wewe.
Mingine ni miungu iliyotengenezwa na watu, mingine ni miungu inayotokana na mizimu. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa milele. Oh, ni wewe Bwana, hakuna kama wewe.
Bwana wa kuabudiwa, ni wewe Bwana wa kuabudiwa, hakuna mwingine ila wewe, hakuna mwingine ila wewe.
Oh, Yesu, Wacha nikuabudu kutoka kwa moyo wangu, wacha nikuinue, wewe ni Bwana wa mabwana. Ninainama mbele zako, ninaungana na maserafi, ninaungana na wale wazee 24, nasema ni wewe. Wa, wa, wa.
Bwana wa kuabudiwa,
Wa, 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 wa. Wa, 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 wa.
Bwana wa kuabudiwa,
Wa, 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 wa.
hakuna mwingine ila wewe,
Wa, wa, wa. Wa, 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 wa.
hakuna mwingine ila wewe.
Wa, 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 wa. Pokea sifa Baba wa mbinguni, pokea na utukufu wa Mungu wa milele. Ninasema hosana, ninasema uinuliwe, ninasema utukuzwe, ni wewe wa kuabudiwa.
Bwana wa kuabudiwa,
Haleluya.
Bwana wa kuabudiwa, hakuna mwingine ila wewe,
Haleluya.
hakuna mwingine ila wewe.
Baba yangu wa mbinguni milele ni Baba. Baba yangu wa Zayuni milele ni Mungu. Ninakupenda Baba, sifa zote ni zako. Ninakuinamia, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa.
Bwana wa kuabudiwa,
Worship the Lord now.
ni wewe Bwana wa kuabudiwa, hakuna mwingine ila wewe, hakuna mwingine ila wewe.
Worship the Lord. Worship the Lord now.
Thank you, Jesus. Holy Spirit of God, may you take over. Take over the control. Jesus, you are worthy, Lord. You are worthy, Son of the living God. Let there be the Spirit of God moving and touching the lives of God. Power, deliverance power, miracle power, in the mighty name of Jesus. Maroho zote za kuwasumbua watu nimezishika mateka kwa jina la Yesu. Mapepo kwa anga, mapepo yanayotoka kwa madhabahu ya mizimu nimewashika mateka, hawana mamlaka tena. You are powerless, devil, in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu utawale, Bwana Yesu onekana. Safari hii niko nayo ya kuingia katika anga na neno hili kwa mioyo ya watu wako Bwana, ukanijalie safari ya ushindi. Maanake ni kwamba matokeo ya neno la Mungu kwa maisha ya watu yakawe dhahiri vile Mungu amekusudia. Haleluya, haleluya. Asante kwa neema na nguvu mpya. Kwa jina la Yesu tunaomba. Watu wa Mungu wanasema amen. Amen. Naomba uketi kwa dakika hizo ambazo tuko nazo in the mighty name of Jesus. If you can hear me from the altar, lift up your hand and wave to the Lord. And I will shout hallelujah. Sema nitafaulu. Sema nitaendelea. Sema sitakwama. Sema nimekataa kuaibika. Nimekataa kushindwa. Katika jina la Yesu. Siku ya leo ninachomoka mtu asiye wa kawaida. Na kwa leo natangaza kwa jina la Yesu, kile kimepangwa kinyume na maisha yangu, kinyume na nyumba yangu, lazima kibomoke kwa jina la Yesu. Hawataniweza. Sema mara 7. Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Mathayo 8. Shekebo shalala. Oh. Mathayo 8. Oh, riba shaka la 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 la. Thank you, Jesus. I'm giving you time to find the place. Matthew chapter 8, verse from verse number 28. Na ijulikane kwamba uko. Ijulikane, ijulikane. Ijulikane wewe ni Mungu. Haleluya.
Asante Yesu. Leo, leo, leo. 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 Leo, leo. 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 Leo kwa nyumba yangu. Leo kwa maisha yangu. Leo. Leo kwangu. Mungu wa miujiza. Leo. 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 Ninangojea. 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 Ninangojea Mungu. Mathayo 8 mstari wa 28 hadi ule mstari wa 29, mistari miwili hiyo. Kwa Kiswahili imeandikwa, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Libarikiwe jina la Bwana Yesu. Mtazamaji, na kukaribisha kwenye ibada hii kutoka hapa Shalom Miracle Church Mombasa, nikikufikia kwa njia hii ya Shiloh TV, kwa Facebook ya Shiloh na vile vile kwa YouTube. Mungu akubariki unapoungana pamoja nasi, tuendelee na maisha yako hayatabaki ya kawaida. Tunyoshe mikono tumshukuru Mungu kwa sadaka nzuri ya makofi. Kwa dakika hizo chache nataka kuenenda na wewe, na ninaamini Mungu anakwenda kutenda mema. Ukisikia watu wanasema mahali fulani hakupitiki, pengine kuna shida ambayo inaweza ikawa imetokea maeneo hayo yanayo hiyo shida ikasababisha njia ya mahali hapo ikawa haiwezi ikapitika. Yawezekana kukawa na kizuizi, jambo ambalo linasababisha hiyo njia haiwezi ikaendewa, na kizuizi kinaweza pia kikaturn into Opposition, vikwazo ama hatari inaweza vile vile ikafanya watu wakasema huko hakupitiki. Watu wanaweza wakaanza jambo la maendeleo, lakini hilo jambo halipiti kiwango fulani. Likifika mahala linakwama, na ikawa ni mazoea ya kila aliyeanza alikwamia pale. Mwishowe watu wakasema hii ukifanya hii hakupitiki. Kwa sababu haipitangi kiwango fulani. Mawazo makubwa, lakini yananyimwa nguvu ya kufanyika hicho mtu amewaza. Ndoto kubwa, lakini mtu anaishi maisha yako mbali na zile ndoto ako nazo. Mtu anaota mambo mazito, mtu anaota amepata, mtu anaota amefaulu, mtu anaota amefika kwa jambo la sawa, na hiyo inabaki kwa ndoto. Ulimwengu wa kuonekana hakupitiki, haitokei. Leo nimekuja hapa kutangaza ujumbe unaosema raundi hii kutapitika. Nasema tena, raundi hii kutapitika. Kule kulikuwa hakupitiki, nasema raundi hii kutapitika. Hey, shalalabashakatayanta. Why? Mungu amenituma hivyo. Uelewe tofauti ya mafundisho na declaration ya kiunabii. Hezekia akiambiwa aambiwe atapona, hapo hakuna maelezo zaidi. Ni declaration ya kiunabii ya kwamba ugonjwa uliokuwa utakuua na wewe ukageukia ukuta ukamuita Bwana, hiyo ugonjwa haitakuua tena. Isaya anarudishwa, anamwambia Hezekia ya kwamba Bwana huyo huyo ameniambia utapona. Na mimi nitatabiria mtu leo, nikwambie kile kingekumaliza utapona. Kile kingekumaliza hakitakumaliza. Kimegeuzwa na Bwana, kimegeuzwa na Mungu. Utapona, utapona, nyumba yako itapona. Haya sio maneno tu ninaongea, ni ukweli utakaotokea. Itatokea kwa ndoa yako, itatokea kwa maisha yako, itatokea kwa watoto wako, itatokea kwa mume wako, itatokea kwa mke wako, itatokea kwa huduma yako, itatokea kwa anga yako. Ni kama nimeondoka tayari, ninasema raundi hii kutapitika. Kule kulikuwa kupitiki, raundi hii kutapitika. Kule kulikuwa kumezuiliwa, raundi hii kutapitika. Kule kulikuwa kuko na hatari, raundi hii kutapitika. Kule wanasema haiwezekani, raundi hii kutapitika. Kule wanasema hutapata, raundi hii kutapitika. Raundi hii kutapitika. Hata nikiachia hapo nishakwambia raundi hii kutapitika. Lakashalabo rayanta masebobo Nimejihami, niko tayari mimi. I will never be the same again. Sitabaki hapo tena, sitabaki hapo tena. Mahali nimekuwa nikikwama, leo ninajihami, maana nimesikia kutoka kwa Bwana ya kwamba raundi hii kutapitika. Ni kwa sababu gani? Yesu mwana wa Mungu yuko katika msafara, yuko katika msafara. Maana yake ni ya kwamba I am not alone. God is together with me. God is together with you. Hakuna kuogopa tena, hakuna kuogopa tena. Maandiko yanasema Yesu aliposhuka kutoka kwa chombo akatokea kwa nchi ya Wagerasi. Alipotokezea watu wawili kutoka makaburini wanaoitwa watu wakali, walikuwa na mapepo na walikuwa wakali mno, ati hata hakuna mtu angeweza kupitia njia hiyo. Yani watu waliogopa. Kulikuwa na stage ya mashua kushukisha watu hapo, lakini watu hawangetumia hiyo stage. Kulikuwa na njia ya watu kupitia. Maana ikisemekana hakuna mtu angepitia njia hiyo, ina maana njia ilikuweko, ina maana upenyo ulikuweko, ina maana mafanikio yalikuweko. Lakini watu waliopagawa, watu wenye maroho machafu, watu wenye mapepo, mapepo ya makaburini, walisimama katika njia, wakahakikisha hakuna mtu wa kupita, wakahakikisha anayetaka pesa hatapata pesa, wakahakikisha anayetaka watoto hatapata watoto, wakahakikisha anayetaka kazi hatapata kazi, wakahakikisha anayetaka huduma hatapenya kwa huduma. Wakasimama watu wawili wenye mapepo kutoka makaburini, yalakashatabo, wakaamua ya kwamba hakuna kupita. Lakini siku hiyo Yesu akiwa kwa chombo kikaelekezwa moja kwa moja hadi huko kwenye hao watu. Na ndio ninakuambia kule kumeogopewa, kule kunakaa hatari. Raundi hii kutapitika, raundi hii kutapitika, raundi hii kutapitika, wapende wasipende, raundi hii kutapitika. Niko na dakika 15, ninapasa sauti kwa anga yako. Mambo yamebadilika. Kuna watu wananitazama. Raundi hii kutapitika, raundi hii kutapitika. Kila ulikuwa umezuiliwa, raundi hii kutapitika. Walizuiliwa na maroho ya makaburi. Hivi ambavyo ninavyoongea, kuna watu wananitazama wamezuiliwa na maroho ya makaburi. Ainuliwe Jehova Rafa, ainuliwe Bwana wa mabwana. Raundi hii kutapitika. Hii maroho lazima itashindwa, lazima itashindwa. Ninatangaza moto, ninatangaza moto, ninatangaza moto katika anga ya maisha yako. Ninatangaza moto katika environment yako. Ninatangaza moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana ukaanze kuwaka leo. Leo hawana amani. Mapepo ya makaburi hawana amani leo. Maroho ya kuua hawana amani leo. Maroho ya kutisha watu hawana amani leo. Namuita Yesu, namuita Yesu, namuita Yesu, namuita Yesu, namuita Yesu, namuita Yesu, namuita Yesu. Leo watu watapita, leo kutapitika, raundi kutapitika, raundi kutapitika. Mwanao atapita, mama yako atapita, baba yako atapita, uzao wako utapita, huduma yako itapita, kazi yako itapita, biashara yako itapita. Raundi hii kutapitika, raundi hii kutapitika, raundi hii kutapitika. Mawazo yangu ni tofauti sana. Mawazo yangu ni tofauti. Mawazo yangu ni tofauti. Leo ni siku yangu. Mawazo yangu ni tofauti. Leo ni siku yangu. Mawazo yangu ni tofauti. Leo ni siku ya upenyo wangu.
Yangu ni tofauti. And how do you people sometime nawaangalianga mpaka nashtuka. How do you even unavumilia vipi kuangaliana na mtu kama huyu? Raundi hii kutapitika. Ikifika hapo, how do you manage? Maana mimi nikipata mtu kama huyo mtu wako, nikipata mhubiri kama huyu wako, saa hiyo nitapaza sauti kubwa. Shata yakasebo loko sheta. Ukumbuke sina muda mrefu. Kuna njia leo ile ulikuwa huwezi kupita itapitika raundi hii. Maana yake ni kwamba kumekuweko na mara kadha wa kadha wa kujaribu kupita, lakini haikuwezekana. Njia ya kuendelea iko, lakini wameamua haviwezekani. Wamekuamulia. Jeshi la mapepo wanaitwa Legion. Si bure wewe, sio bure uko hapo ulipo, ni kukuamulia, wamekuamulia. Kuna jeshi la mapepo, wako wengi wanaitwa Legion, ndio wamesema huwezi ukapita, lakini Pastor Wafula amekuja eshatebosobe aloshakataya kwa nguvu za Mungu keleke shanta, Roho wa Bwana akiwa juu yangu. Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, Holy Spirit of God. Natangaza raundi hii kutapitika. Shatabosobelebekanta. Utakumbuka maneno haya, loshetabosaya. Utakumbuka maneno haya. Ninayasema chini ya neema nyingi, nayasema chini ya mafuta mengi, nayasema chini ya moto mwingi. Nasikia kitu kisicho cha kawaida katika nyumba hii. Nasikia nguvu isiyo ya kawaida. Nasikia mkono wa Bwana uko juu yangu leo, na ndio niko na ujasiri eti raundi hii kutapitika, raundi hii kutapitika. Wakashika njia, wakafika kwa nchi ya Wagerasi. Watu walipotokea kuliko wazuie njia isipitike, maandiko yanasema wakasujudu likapoyaka, wakasujudu mbele za Bwana. Niko na habari njema, Mungu wako atainamiwa, Mungu uliye na yeye atainamiwa. Mapepo waliokuwa wanasumbua katika nyumba yako na kwa maisha yako yatainamia Yesu mwana wa Mungu, yatainamia Mungu wako. Haya maroho ya makaburi, haya maroho ya makaburi, haya maroho ya madevil worshiper watainamia Mungu wako. Haya maroho ya angani, haya maroho ya baharini yatainamia Mungu wako, yatainamia Mungu wako. Nakwambia hauko peke yako. Wanafunzi hawakuwa peke yao, walikuwa na Yesu. Nenda na Yesu, nenda na Yesu kwa hiyo kazi, nenda na Yesu kwa hiyo biashara, nenda na Yesu kwa hiyo nyumba, nenda na Yesu, nenda na Yesu, nenda na Yesu. Raundi hii, raundi hii kutapitika, raundi hii kutapitika. Kile kilikuwa kimekataa, raundi hii kutapitika, raundi hii kutapitika. Mwanao alijaribu jambo akashindwa kwa kuzuiwa, lakini leo napatia mama yake roho, napatia baba yake roho. Mwanao mara hii, raundi hii kutapitika. Unakwenda na roho, unakwenda na roho ya upenyo. Nyosha mikono mbele za Bwana, inua mikono yako juu. Rudia, rudia, Yesu, Yesu, Yesu. Rudia, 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 usinyamaze. Rudia, usinyamaze.
Ya Mungu, madhabahu ya Mungu ya kutetee, madhabahu ya Mungu ya kutetee. Loko shakata ya mama mama mama, madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Mungu. Leleleleleba, nikiwa ninahubiri shakata yaba, kuna mtu ameangusha bahasha hapa, anasema bahasha ya shilingi 60,000. Ameangusha bahasha hapa ya 60,000. Anasema madhabahu ya Mungu ya watetee, ya watetee watoto wangu, ya watetee watoto wangu. Lokoshetabo, nami natuma haya mambo kwa anga yako kutoka leo. Kama hapo ndipo umetegemea, kama hapo kwa madhabahu ndiko umetegemea, kama hapo ndipo umeshikilia, na unasema uzima wangu sina uzima kwingine, ni kwa hayo tu madhabahu ya Bwana. Kama hapo ndio umeshikilia, kama hapo ndio umeweka tumaini, unasema hapo ndio niko na nguvu, hapo ndipo ninasimama, hapo ndipo hawataniweza. Nami nasimama kwa madhabahu ya Bwana. Ninaongea leo, ninasema ya kwamba chochote kilipangwa kwa anga cha kumaliza ukoo mzima kwa watoto wako hakitafaulu. Madhabahu ya Mungu ambayo umeyategemea, ambayo umeyaamini, yatetee uzao wako, yatetee damu yako, yatetee kizazi chako, yatetee nyumba yako, yatetee watoto wako, yatetee kazi yako, yatetee maisha yako. Madhabahu ya Mungu wa Israeli, Mungu asiyeshindwa, madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Mungu. Kama hapo ndio umeshikilia, nakwambia hautaaibika, hautaaibika. Na kuombea usimame imara. Haya madhabahu ya kutetee, haya madhabahu ya kupigania, haya madhabahu ya kuonekania, haya madhabahu yatembee na wewe. Raundi hii kutapitika, raundi hii kutapitika. Kila ulikuwa unakwama, raundi hii kutapitika. Utapita hapo, utapita hapo palikatazwa, utapita hapo unazuiliwangwa, utapita hapo wanakupigianga, utapita hapo wanakukanyagianga, utapita hapo wanakufilisingi, utapita hapo wanakufunganga, utapita, utapita. Raundi hii kutapitika, raundi hii kutapitika, raundi hii kutapitika, raundi hii kutapitika. Wote, wote, wote wakashita, wote waliokuwa na Yesu walivuka. Olaboleketesha. Wote waliokuwa na Yesu walivuka mawimbi. Mawimbi yalipotokea yakataboshebe, chombo kikafunikwa na mawimbi, wakadhani ni mwisho wao, wakamwamsha Yesu, maana walikuwa naye ndani ya chombo. Yesu akakemea mawimbi yakatebosha. Relax. Kuna mambo utapiganiwa, kuna mambo utatetewa, kuna mambo utatetewa. Urako sheketebo rikilibi intanamo. Wewe kazi yako ni kutengeneza nafasi ya Mungu kwa maisha yako, ni kutengeneza nafasi ya Yesu kwa nyumba yako. Kuna mengine atapambana nayo. Yeye ndiye alikemea upepo uliokuwa unavuma lebo. Mungu aingilie kati ya situation yako. Haya mambo napelekana nayo, haya mambo nayaona mara kwa mara.
Elebola baba rabe sobe elekante bosabalaba. Kabla nitoke kwa hii kiwango, kabla nitoke kwa hii anga, ninakofanyia ibada, Mungu akemee mambo haya. Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe akemee sauti za kukumaliza, hizo sauti za kukumaliza, hizo sauti za kukulaani. Mungu akemee mwenyewe. Huwa inawezekana mambo mengine utaachiwa, lakini kuna mambo mengine Mungu atashughulika. Kama siku moja Petero alikuwa apepetwe kama ngano na muovu. Shetani alitaka kumpepeta Petero na wenzake, lakini Yesu ndiye aliyeomba. Ukimwona Petero amesimama, sio kwa nguvu zake, ni maombi ya Yesu. Na siku ya leo ushikiliwe na neema, ushikiliwe tu na neema, ushikiliwe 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 na neema. Ukienda kwa kazi, ushikiliwe na neema. Ukienda kwa nyumba yako, ushikiliwe na neema. Ukienda kwa huduma, ushikiliwe na neema. Ukienda safari yako, ushikiliwe na neema. Ukienda kwa shughuli zako, ushikiliwe na neema. Katika ndoa yako, ushikiliwe na neema. Kwa kazi yako, ushikiliwe na neema, ushikiliwe na neema. Watu watachoka, neema haichoki. Ushikiliwe na neema, ushikiliwe na neema, ushikiliwe na neema, ushikiliwe na neema, ushikiliwe na neema. Nimetumwa na Jehova, nimetumwa na Yesu, nimetumwa na Bwana. Iko nguvu yake hapa. Ushikiliwe na neema, ushikiliwe na neema. Raundi hii kutapitika, raundi hii kutapitika, raundi hii kutapitika. Yesu!
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, Holy Spirit of God. Shake. Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, Holy Spirit of God. Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, Holy Spirit of God. Ni kitu gani? Ni kitu gani hii? Kila ukitaka kuinuka kinakuzuia. Leo raundi hii kutapitika. Kitu gani hii? Kitu gani hii? Kitu gani hii? Kitu gani hii inatokeanga? Kila ukisimama unajikuta uko kando ya mipango, uko kando ya ndoto zako. Raundi hii kutapitika. Pale unakuamianga, pale pale unakuamianga. Shekeborobo. Kuna mtu ninamdirect ujumbe huu, you will hit the target. Leketosheketa. Kuna kitu ninasikia. After that you will surpass the target. You will surpass the target. You will surpass the target. Roho wa Bwana yuko juu yangu, nguvu za Mungu zimeniangukia. Ninatuma maneno haya, ninatuma maneno haya. You will surpass the target. Shekebo shatatatata shekebelebe shebelebelebe shabalabalaba lababa lakatayanta shantama shakatayaka yayayaya shataya mama mama shalala baba baba yakatayakalaba. Utapita, utapita wewe. Ayayayayaya, utapita. Ayayayayaya, utapita, utapita, utapita. Raundi hii kutapitika. Raundi hii, raundi hii, raundi hii. Oh yes. Shatayama shelekebo ya baba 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 shetetetetetetete shibidibidibidibidi shibidibidibidibidi. Kuna mtu wakati wake umefika. Hii ni ibada ya kuondoka. Hii ni ibada yalabo shetebo. Yesu atapambana na wao. Yalala baba baba. Haya maroho ya makaburi yelelelelelele ya lazima yatainama. Maroho ya makaburi, maroho ya makaburi, ya roho ya makaburi yaliyozuia watu, maroho ya makaburi yaliyozuia familia kuendelea, maroho ya kaburi, maroho ya kaburi kwa boma, maroho ya makaburi kwa boma, maroho ya makaburi kwa boma yanafika mwisho, yanafika mwisho, yanafika mwisho. Maroho ya makaburi kwa familia yanafika mwisho. Maroho ya makaburi, maroho ya makaburi kwa familia yanafika mwisho, yanafika mwisho. Yesu ameingia kwa msafara, Yesu ameingia kwa msafara, Yesu ametokea, Yesu ametokea, Yesu ametokea, Yesu ametokea, Yesu ametokea, Yesu ametokea. Ala shetebo satayama sheleleleba ya baba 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 shatayama mama mama mama. Shibidi bidi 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 bidi. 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 Kwa jina la Yesu raundi hii kutapitika. Kwa jina la Yesu raundi hii kutapitika. Kwa jina la Yesu raundi hii kutapitika. Wamezoea kukuzuia. Kwa jina la Yesu raundi hii kutapitika. Yalalala baba. Shalalala baba baba baba. Lebebebebebebebe. Leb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 e. Wamekuzuia usifanyike kile kinachostahili. Wamekuzuia kwa muda mrefu, lakini raundi hii kutapitika. Njia ilikuweko, njia ya kupita ilikuwa, lakini mapepo ya makaburi walikita wakasema hakuna kupita. Njia ya kufaulu iko, lakini wameamua hupiti. Njia ya kupenya iko, Lakini wameamua hupite. Mambo yako yamekwama kwa sababu ya mapepo ya makaburi. Mambo yako yamekwama kwa sababu ya mapepo ya wachawi. Mapepo ya waganga yamekuzuia kupita. Mapepo ya aibu yamekuzuia kupita. Mapepo ya laana yamekuzuia kupita. Mapepo ya kutoendelea yamekuzuia kupita. Lakini nakutangazia raundi hii kutapitika, raundi hii kutapitika, kwa maana Yesu yuko kwa msafara, yuko kwa msafara. Raundi hii kutapitika. Tena wote walio na Yesu watapita, watapita, hakuna kukwama. Natangaza kila aliye na Yesu hakuna kukwama. Raundi hii kutapitika, raundi hii kutapitika. Kule kulijulikana ni hatari kwako wewe kupita, raundi hii kutapitika. Kule walizoea kukuzuia, ninaona promotion yako. Kila ulipouliza hakuna aliyekuongelesha, na kama waliongea walikuja na madharau, lakini wewe hautatetewa na CEO, wewe utatetewa na madhabahu ya Mungu wa Israeli. Haya madhabahu yatakutetea, yatakupigania. Hata wale wamekuwa wakipinga watashangaa, watashangaa, watashangaa. Lazima utafanyika vile Mungu alinituma, lazima utafanyika vile Mungu alinituma. Hata kama watu walienda wakalala kwa makaburi, hata kama watu walienda wakatoa kafara, hata kama watu walienda wakapewa hirizi, wakapewa nyoka, wakabiliane na wewe, raundi hii kutapitika. Hata kama watu walienda wakafanya magano, wakasema hutawahi kuinuka hata iweje, na umejaribu imekuwa inashindikana, Mungu amenituma raundi hii kutapitika, kwa maana Yesu ameamua kuandamana na wewe. Utapita njia hiyo, utapita njia hiyo, utapita njia hiyo, njia ya mafanikio, utapita njia hiyo, njia ya kuinuliwa, utapita njia hiyo. Hii biashara yako unafungua ukifunga saa zote kwa sababu ya mapepo. Ndugu zako walikuendea, dada zako walikuendea, jamaa zako walikuendea, maadui walikuendea. Ninatangaza kuanzia leo kile walifunga hiyo ni ya mwisho. Raundi hii kutapitika, kutapitika. Utaanza jambo na litachomoka, na litafaulu. Utashinda, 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 utashinda. Jesus. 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 Woo. Unajua nasikia nini? Kulijulikana kupitiki. Kulijulikana kupitiki. Hiyo njia kulijulikana kupitiki. Maroho ya makaburi yalikataa kabisa. Kulijulikana njia ilikuwa, lakini kulijulikana kupitiki. Njia ilikuwa, lakini kulijulikana kupitiki kwa sababu ya maroho ya makaburi. Lakini nasikia kuna kitu juu yangu, kuna nguvu kwa maisha yangu. Natangazia mtu ambaye ananitazama ya kwamba Yesu mwana wa Mungu atakupitisha, atakupitisha, atakupitisha. Yesu atakupitisha.
Yesu atakupitisha. Yesu atakupitisha. Yesu atakupitisha. Yesu atakupitisha. Yesu atakupitisha. Yesu atakupitisha. Yesu atakupitisha. Yesu atakupitisha. Yesu atakupitisha. Yesu atakupitisha. Yesu atakupitisha. Hiyo stage ya mashetani, Yesu atakupitisha. Hiyo stage ya makaburi ya Katabaushanta, Yesu atakupitisha. Hiyo stage ya laana, Yesu atakupitisha. Hiyo stage ya kuaibika, Yesu atakupitisha. Yesu atakupitisha. Yakataboshaka, Yesu atakupitisha. Yeah! Yesu atakupitisha. Mwana wa Mungu atapitisha mkeo. Mwana wa Mungu atapitisha mwanao. Mwana wa Mungu, Yesu. Hii anga ya haya maroho inatingishwa leo. Hii anga iliyozoea kuzuia maisha yako itingishwe leo. Olabo kandesha, namuita Yesu, namuita Yesu. Lo shelebo rikibusha rimakakaleshe lelelelele shekebo shelelelele ribabosofo yeleboko yelelelele shelelebobo sheboko kati iribikulu shitishi shelelelele shekete bobobo yantamasho shelekete bushu yibo yokokote kalash ribakalokoshe yantamasa baba yakataliandanana yolololo shete bosobi kantaya lokokoteba ribantantala lukulushi rikibubusiba yelebote bokoka sheketekelelele shelebo shakatabo yanta yanta yalokobo shakatabo shebo rakata yebora sheleleleba sheketekelekebosha shalalabo yina na mama mama yokokokobo shet ulubu libantamosoba shekatobalebokoshe lelalo kakaya shelalo shekabosobalabo shekakateboka shelekebokatebosalo lekebosalelaloka lobishante bosibiribika rimakabore laloshi rikaketeka shondela lokobeka na mamosoba lulila lole bakoketalosha rebabosabola yekekatakalo shantola loleba ribaboselayo lekandamako katekalosha yelelebosebakatata shakalokotebosobelabo Shindambo sibaloke kakateboshilalo yekatoboseba shileke manone makabo lululubu subulibiki lukulubisha lubiribikante shetebosuba shelalabundela shelalabu subiribi lubikantela lilalabakoshe lobilabikima selalokandesha lokokobile bikantela lilalaba labalabaka namasubili bikanda shalabaka yandalaka tokolobo shalabalabalabakayaka shalabalabalabakantererereroko rebereberebekene soroko libikinano kataya lulululubu sibiribi ribiribiribi ribiribiribiribiribi ribiribiribiribi ribiribiribiribi ribiribiribiribiribiribiribiribi yibiribiribiribiribiribi yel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 e shakatabosoba kakaboshete shelebokoti bakataya sheketekebiribikintado kobosibiribikantera raka babayo koroko shepa lokote kabosa baba yakatalala rimako koko sheta lokokore papa yokorobo shanta.
Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Raundi hii kutapitika. Maana Yesu yuko kwa msafara huo. The devil must bow. The devil must bow in the name of Jesus. I want you to fight right now kwa kuongea. Round hii kutapitika. Fight, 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 fight. Kile kimekuwa kikikuzuia unakataa leo, unasema enough is enough. Round hii kutapitika. Omba na nguvu. Usiongee polepole. Pasa sauti yako sana. Unajua mahali unapatwangwa, unajua mahali huwa wanakupata saa zote, unajua target yao, unajua ni stage gani. Lakini leo pambana, ukimuita Yesu, ukimwambia raundi hii kutapitika, Yesu usiniache, Yesu nitetee. Yesu, Yesu niende na wewe. Omba na roho yako yote jamani, omba na nguvu zako zote. Shilekebo. Omba, itana, itana, itana leo. Leo ndio siku yako ya kupita. Ulikuwa upite hapo, njia iko lakini kupita ni ngumu. Kuna mapepo ya makaburi yamekuwa yakishindana na wewe. Raundi hii ni mkuu aliye ndani yako kuliko aliye duniani. Ni mkuu ya enye watoto wadogo. Shakatabosobe shelelelelele. Ni mkuu aliye ndani yenu. Fight, fight. Pasa sauti, pasa sauti, usinyamaze. Pasa sauti. Leo kitu kitatendeka. Leo, leo ni leo, leo ni leo. Shetebosobiribi. Leo ni leo. You must get out of that. Lazima utoke kwa hiyo kifungo. Leo pambana, pambana, lazima utoke, lazima utoke. Sijui kama unasikia sauti nikiwa huko nje, wewe ukiwa kwa hiyo shimo ya Danieli alisikia akiwa kwa shimo. Hata wewe huko uliko usikie, kuna nabii anaitana. Lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke, lazima leo utoke, lazima leo utoke. Ya sauti ya kiunabii uisikie, unaisikia, unaisikia hiyo? Ehe, ayaya, ayaya, lazima utoke kwa hiyo magonjwa, kwa hiyo balaa, kwa hiyo laana. Oh my God, anga ya mashetani inakuachilia, anga ya mapepo inakuachilia. Walisema hutafaulu, leo wanakuachilia. Ayayayaya, ayayaya, wanapigwa, wanateswa, wakaanza kuhangaika, wakasema mbona unatutesa? Tuna nini na wewe Yesu mwana wa Mungu? Unatutesa kabla ya wakati wetu. Kuna wakati ambao tunapaswa kuteswa, lakini sio sasa. Kumbe Yesu aliwavamia, Yesu aliwaambush. Hata sasa wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa kabla wakumalize, wanapigwa, wanapigwa. Majeshi ya mapepo, mapepo legion, mapepo ya Wanapigwa, wanapigwa. Watu wakae tayari. Oh my God, watu wanafunguliwa. Aliye tayari anafunguliwa. Ayaya, unafunguliwa, unafunguliwa huko, unafunguliwa huko. Kuna kitu ulitupiwa, kuna kitu ulitupiwa, lakini leo kinakuachilia. Kuna roho ya mateso, kuna roho ya mateso ulirushiwa katika familia, lakini kuanzia leo hiyo roho, angalia, inaenda inapigwa na moto, inapigwa, inapigwa. Hiyo roho ya uchawi, hiyo roho ya nyoka, hiyo roho ya nyoka inashambuliwa, hiyo uchawi inakamatwa, roho ya devil worship, roho ya kifo, roho ya kifo, roho ya ajali, roho ya laana, roho ya umasikini inakamatwa, inakamatwa, inakamatwa. Wacha itoke, wacha itoke, wacha itoke leo. Leo ni leo. Funguka, funguka. Leo kuna uvamizi wa hali ya juu, watu wakae tayari. Sijui ni nani yako tayari leo. Hivi ambavyo ninavyoongea, neema ya Bwana iko juu yangu. Namshambulia mkuu wa anga wa mahali unaishi, mahali unaabudu, mahali unafanyia kazi. Mkuu wa anga wa area hiyo anayetawala kukandamiza kile unatamani, sasa namshika mateka. Oh yes, yes, ndio huyo, ndio huyo. Let these people be brought here quickly. Libikibishatebo sobilibilibi. Kuna roho ya kimapepo, kuna roho ya makaburini, kuna roho ya makaburini inazuia watu hawezi wakaendelea. Hii roho inakamatwa, ndio hiyo. Jiachilie itoke, jiachilie itoke, jiachilie leo itoke, jiachilie itoke. Hata unajua vile naongea ni wewe, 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 unajua vile naongea ni wewe. Wacha ipasuke leo, wacha ichomeke, wacha ichomeke, wacha ichomeke. Nitawafungua wale wako tayari, nitawafungua wale wanataka, nitawafungua wale wanataka. Wale wenye ukoma wakasema, ukitaka waweza ukatutakasa. Yesu akasema, nataka takasika, nataka takasika. Wale wanataka kufunguliwa, wale wamechoka kuzuiliwa, nguvu ya Mungu ndio hiyo inakuangukia. Funga macho yako, funga macho yako, funga macho yako. Unatoka, unatoka. Sasa ninakuita, sasa ninakuita, utoke kule, utoke kule, huko walikufungia, huko walikufungia, walisema hutapata pesa. Hiyo roho naishika kwa anga, hiyo roho naishika kwa anga. Walisema hutapata watoto, hiyo roho naishika kwa anga. Walisema huduma yako haitaendelea, inaingia kwa anga, inaingia kwa anga, inawapiga na moto, inawapiga na moto kule, inawapiga na moto kule, ayayayaya, inawapiga na moto, inawapiga. Fire, fire. Watahangaika, watahangaika tu, watahangaika. Leo ni leo. Naongeza moto, naongeza moto. Walifanyia madhabahu nyumba yako, wakasema Hii nyumba ayaya. Oh. Hii nyumba wakachora laini, watu wa nyumba hii wakitoka wakivuka huu mstari, biashara haitaendelea, maisha yao yatakuwa mabaya. Nakuja na moto, nasimama hapo, nasimama hapo kwa mlango. Hapo waliweka matambiko, hapo waliweka mkojo wa kiuchawi, hapo waliweka madawa ya kiuchawi, hapo walikuja usiku wakiwa uchi, hapo walimwaka damu. Nasimama hapo na moto, nasimama hapo na moto. Kwa jina la Yesu ninawashambulia. Kwa jina la Yesu ninawashambulia. Ninawashambulia. Walifanya kitu usiku ukiwa umelala. Maana maandiko yanasema walipanda ngano, asubuhi wakakuta kuna magugu nayo yamemea. Bwana akawaambia, wakati watu walilala, adui alienda akapanda magugu. Kuna kitu kilipandwa katika maisha yako cha kukutesa. Lakini ninapoongea, kama we ni mtu unajali ibada, utainua uso wako, utafunga macho. We are in the deliverance session. Kama we ni mtu unataka kutembelewa, raundi hii kutapitika. Kwa jina la Yesu, ninabomoa hayo madhabahu, ninabomoa hayo madhabahu uliofanyiwa kwamba usiendelee, ninayabomoa. Jamani, si upande kwa hiyo anga. Jamani, si upande kwa hiyo anga. Jamani, si muamini Mungu sahi. Jamani, si muamini Mungu sahi. Utateseka mpaka lini? Utakubali wa kuhangaishe mpaka lini? Si ukatae kuhangaishwa leo. Si ukatae kuhangaishwa leo. Hata ningekuwa mimi ndio wewe, ningepasa sauti nikiitana Yesu. Wakati pastor ananiombea, ningeharibika kabisa. Nikapasa sauti yangu nikisema Yesu, Yesu niponye, Yesu niokoe. Wakati pastor ananiombea, nami nasema Yesu nikomboe, Yesu niweke huru, Yesu niweke huru. Unawekwa huru leo, unawekwa huru leo. Mapepo ya wakerasi, mapepo ya wakerasi, mapepo ya wakerasi, hayo mapepo ya makaburi yanapigwa na moto, yanapigwa na moto. Wacha wakuachilie, wacha wakuachilie. Naingia kwa anga, naingia kabisa kwa anga. Ninafanya vita huko ulikozaliwa. Walisema nyumba hiyo hakuna mtu ataendelea. Naingia huko, hiyo madhabahu iliinuliwa, naifunja leo, naifunja leo. Madhabahu ya kuwakandamiza vijana, naifunja. Madhabahu ya kukandamiza wasichana wa hiyo familia, nayabomoa. Nainua madhabahu ya moto kwa boma lenu. Kuna waka moto, kuna waka moto. Hiyo uchawi iliwekwa inashika moto. Wachawi wanakimbia, wachawi wanakimbia, wachawi wanakimbia. Yesu anatembea. Funguliwa, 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 funguliwa. Nimefanya kazi hiyo kwa roho yangu yote. Raundi hii kutapitika. Nimejitolea kusimama na mtu. Bwana amenipa neema yake. Tukufu mrudie Bwana, sifa na heshima. Jamani, neema iko hapa, watu wangejua tu. Ai, laiti watu wangejua. Uwepo umejaa sana.
Adamu akikamatwa, ina maana Hawa alipelekwa kitambo. Kwa hivyo Hawa akishikwa, Adamu ameisha. Na hapa kuna Hawa amekamatwa. Tunaona Adamu yuko kwa taabu kubwa. Mwokozi wetu ni Yesu tu. Nyoka hakuendea Adamu, nyoka aliendea Hawa. Alijua Hawa akikamatwa, Adamu ameisha. O Yesu wangu, mimi singependa wewe akili yako iishie kwa wale wanafunguliwa. Hawa wameachiliwa na wamejiachilia, wanaachiliwa hivi. Sasa ni wewe usonge kwa hiyo laini ya ukombozi. Inua uso wako juu, mwite Yesu vile unataka mpaka nitakapokuambia uache. Maisha ni yako, nyumba ni yako, endelea tu, usinyamaze. Uwepo wa Mungu umejaa sana. Mungu ameniongoza kuleta wingu sana. Ayaya. Itana tu, usiache, wewe endelea tu. Endelea tu. Kuna kitu kinaumbika kwa anga yako. Endelea tu. Raundi hii kutapitika. Endelea tu. Inua uso wako, endelea. Funga macho yako, itana. Mwelezee, nataka kupita, nataka kupita. Inua uso wako, msaada wako unatoka kwa Bwana. Mwambie nataka kufunguliwa. Hii kitu imenizuia kwa muda mrefu. Hakuna jina lingine mimi nitawaambia mliite, ni hilo tu. Jina tu la Yesu. Maana hakuna mwingine tuliyepewa kuokolewa kwaye, ni hilo jina tu la Yesu. Usiombe kama umechoka kujiombea we mwenyewe. Aha. Weka mikono kwa tumbo lako, endelea kuomba, usinyamaze. Hata unamkumbusha, unamwambia Umetumana niambiwe raundi hii kutapitika. I am ready. I am ready for the season. Ninakuongelesha nikiwa kwa madhabahu ya Mungu, uchukue sadaka iliyo ya heshima kwa ajili ya raundi huu. Raundi hii kutapitika, raundi hii kutapitika. Chukua hiyo sadaka ya dhamani kwa ajili ya raundi hii kutapitika. Raundi hii ni season na matukio kutapitika. Umaanishe kutoka kwa moyo wako, usitoe kama ilivyo kawaida na desturi. Enda kulingana na vile unasikia anga imeenda na jinsi Mungu anavyotaka kufanya kwa maisha yako.
Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Wacha niombe na wote. Baba, nakushukuru kwa jina la Yesu. Naombea mtazamaji huyu, namfunika kwa damu ya Yesu katika nyumba hii, kwa ofisi na popote anaponitazama akiwa. Ninaomba ukuu wa Mungu kaweze kuwa juu yake, ukamshindanie mambo yote, ukampiganie, ukamtetee. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine kando yako. Waponye wote ambao hawasikii vizuri katika miili, hawako sawa kibiashara, kimaisha, kindoa, kifamilia, kimasomo. Ingilia kati Mungu, nakemea nguvu za giza, nakemea maroho machafu ya visirani na ngome zote, nakemea maroho ya madhabahu ya kimashetani na maagano yaliyofanyika kinyume na watu wa Mungu. Naachilia neema ya Mungu iwe juu ya watu hawa wote. Bwana uwabariki, asante. Washuhudiane wakiambiana, tangu waangalie Shiloh TV mambo yamebadilika. In the name of Jesus Christ. Bwana nakushukuru kwa kutenda. Ninaomba kwa mamlaka na kwa nguvu ulionipatia, maroho yanayowatoa watu kujiunganisha na ibada iliyo ya sawa na kuwapeleka kwa mizimu na kuwapeleka kwa madhabahu ya kiuganga na kidevil worshiper, ninavunja hizo madhabahu, ninakemea hayo maroho, hayana uwezo. Maroho ya kuchanganya watu akili na mawazo ninayakemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana kupitia madhabahu haya katika ibada hii kwenye runinga ya Shiloh TV, Mungu kajidhihirishe, hii nyumba isibaki ya kawaida, na maisha ya huyu aliyeshikwa mateka akafunguke kwa ghafla, akajue Mungu wewe unaweza na unampenda. Asante kwa kusikia na kutenda yote. Kwa jina la Yesu ninaomba, amen. Ubarikiwe mtazamaji, wakati mwema. Bye bye.